Safaricom. Fuck.
Mbona mmenyamazia Safaricom vile wametoa hiyo bundle ya mbao?
Why has Safaricom removed its hourly bundles? Hiyo bundle ya 20 bob yenye ilikuwa inakupea 1 GB imetolewa.
Nyinyi endeleeni tu kulala hapa na nasikia Safaricom iliuzwa ikanunuliwa na mtu mwingine, na huyo mtu kwanza ashatoa ile offer ya 1 GB for 1 hour hiyo.
Safaricom alisikia ati mnaendanga make your bundle, mna select 1 hour, mna type 20 bob, alafu inawaletea 1 GB. Wakasema hiyo pia leteni hapa, wakachukua hiyo pia. Sahii data ni kuanzia 24 hours. You guys, you watu guy generally guy. Ati just when we thought ati oh we are above the program, Safaricom anasema oh nileteni hao nao wanachukua hiyo pia. No, like, but si fair, like generally si fair.
Why has Safaricom removed its hourly bundles? Hiyo bundle ya 20 bob yenye ilikuwa inakupea 1 GB imetolewa. So apparently Safaricom has launched the Patamo bundle na inakasirisha watu. Safaricom says that this is to help you. They don't want people to have the stress of working in that 1 hour. Instead, they want people to work throughout the day. Hawataki watu waogope bundles zitaisha. Sasa, apparently 99 bob ya daily bundle yenye ilikuwa inakupea 1 GB, sahi it gives you 1.5 GB. So they say they want you to have bundles all the day without stress of expiring in an hour. Sasa, shida ni not everyone needs the internet the whole day. Kama uko kazi siku nzima na urudi usiku, unataka 20 bob ndo watch tu YouTube ama TikTok kabla ulale. Sahi, 20 bob only gives you 250 MBs yenye itaisha in minutes hata kama italast 24 hours. For 1 GB lazima ulipe minimum of 99 bob. Previously, hiyo 99 bob ingekupeleka hata 5 days kama una watch 1 hour every day. Ama ingekupea 5 GB for 5 hours. So yes, it feels like we've lost our best option. Nyinyi mnaonaje? Mnataka 24 hours data ama waturudishie hiyo deal yetu ya 20 bob? Ebu comment tukaonge.
Nyinyi endeleeni tu kulala hapa na nasikia Safaricom iliuzwa ikanunuliwa na mtu mwingine, na huyo mtu kwanza ashatoa ile offer ya 1 GB for 1 hour hiyo ya 20 bob. Hata sina shida na hiyo kununuliwa na kuuzwa kwa Safaricom. Jora mimi sijua mwenye Safaricom ni nani na sitaki kujua. Yenye inanisumbua ni hiyo offer yenye wametoa hiyo ya 1 GB for 1 hour. I mean, you don't want me to graduate, for crying out loud. Nimebakisha tu mwaka moja na namaliza shule. Mbona utoe hiyo offer? I mean, how would I pass exam minus that offer? Why? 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 Of all the offers, uliona tu ushike hiyo. In fact, ulikuwa ufaa unapunguza bei. You know, some of us, not some, most of us, we do get good looking transcripts thanks to 1 GB for 1 hour. And sarcasm up there. Yaani nakwambia heri nikose Makenya lakini nisikosange za data. Sasa nyinyi mkishaanza kucheza na ofa za data mnataka aje? Safaricom PLC, can you reconsider returning that package 1 GB valid for 1 hour at 20 bob? Or you give us another offer of further hata mnafaa muipunguze 5 bob, mweke ya comrades. Sasa mkianza hivi mnataka nikule retake same the same, hata yani mshaanza hadi kuonyesha dalili ya next semester kuwa mbaya. Let me just keep quiet and hope for the best. Or should I switch to Airtel? Let me Airtel users, let me know kwa comment section kama Airtel iko na hiyo offer. Hata bamalizana na Safaricom, you can switch to Airtel. Ama wenye wanajua kucrack VPN.
Have you realized Safaricom was giving you 20 bob 1 GB and now 20 bob is 250 MB? Ama ni line zangu ziko na shida? Line zenu 20 bob ni 1 GB ama 20 bob ni 250? Ama ni mimi wanakona?
So when I leave the house away from the Wi-Fi and then I try to purchase Safaricom bundles, they get used up before I even use them. Like, what's happening? Is there anyone else experiencing this? Safaricom, what's wrong with your bundles? What's happening? No matter how many times I purchase it, it gets used up. What's the meaning of that? Huh?
We Safaricom, mbona mmetoa ile data bundle ya 20 bob 1 GB, ile ya 20 bob 1 GB 1 hour? Why? Manze tuko hapa tumekasirika si wote. Tuna search hivi tunaona ati sai 20 bob inaleta 300 MBs. Guys, is that fair?
Safaricom bana, turudisheni hiyo ya macomrade. 20 bob 1 GB 1 hour. Hiyo ndio tumezoea bana, hata kuupload content.
Na tumejaa ngori.
Na tumejaa ngori, si ndio?
Kabisa.
Safaricom, do something bana. 20 GB, 1 GB 20 bob 1 hour, turudisheni. Ukifinya star 544 uipati, kwa tunukiwa haiko. Why?
Na tumeteswa na Kenya Power juzi.
Ah bana, Safaricom, do something, do something bana.
Safaricom alisikia ati mnaendanga make your bundle, mna select 1 hour, mna type 20 bob, alafu inawaletea 1 GB. Wakasema hiyo pia leteni hapa, wakachukua hiyo pia. Sahii data ni kuanzia 24 hours. You guys, you watu guy, genuinely guy. Ati just when we thought ati oh, we are above the program, Safaricom anasema oh, nileteni hao nao wanachukua hiyo pia. No, like, but si fair, like genuinely si fair.
Mbona mmenyamazia Safaricom vile wametoa hiyo bundle ya mbao? As in sasa wanatuforce to buy ile ya 99 bob. And walikuwa wanatufunga macho ile August 1st ati wamelower charges za lipa na M-Pesa. Kumbe mko mnajua the same time walitoa hiyo bundle ya mbao. Alafu kulikuwa na some outrage siku fulani, alafu wakarudisha kidogo pale number 5, then wametoa sahi. Sahi hata ukienda pale ya make your bundle, ukiweka ile ya mbao inakuletea 150 MBs bana. Na wale watu wenye you have wifi everywhere, kuna wifi home, kuna wifi as in you have, so hiyo bundle ya mbao unatumianga when you're moving from one place to another, ukitoka home ukienda job, kutoka job ukienda gym, as in you're basically moving from wifi to wifi, unatumianga hiyo bundle ya mbao in transit bana. Sasa Safaricom watu forced to buy 99 bana. So itafika point mtatumia 99 sana, alafu sawa increase mwanze kutumia ya 200 bana. Can you protest bwana? Safaricom, rudisheni hiyo bundle ya mbao.
Safaricom. Fuck. Leo nimeenda nikafinya star 544# ninunue ile bundle ya 20 bob ile ya 1.5 GB ya 1 hour. Oh my goodness, nimepatana na kitu imenichapa mbutwa. Imenichapa mbutwa. Yaani bundle ya 20 wananiambia wananipatia 150 MBs for 24 hours. Fuck goodness. Najiambia wacha niende pale nifinye 1 buy for Gen Z. Inaniambia 20 bob 300 bundles 150 S. Sitaki SMS na Safaricom. Nataka bundles. Yaani mmetoa bundle ya 1.5 GB ya 20 bob. Mnataka anje kwa mbesa, hatuna mbesa. Safaricom, calm down. Fuck. Yaani ukitaka 1 GB inaanzia na sijui ni 100 bob, oh, watu wa 20 bob, hakuna chenyu makase. Tununue wifi. Fuck. Safaricom surely. Rudisheni, msikue iba kwa mbesa. Hakuna mbesa Safaricom.
Damn, that shit is crazy. Why would you get rid of the 1.5 GB for 1 hour for 20 shillings? You crazy. Damn.